Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na mtandao huo katika ufunguzi wa mafunzo kwa waandishi wa habari ngazi ya jamii yanayofanyika jijini Dar es Salaam, imeelezwa kuwa idadi ya madiwani wanawake nchini sio ya kuridhisha ikilinganishwa na wanaume, ambao kati ya madiwani 5,353 wa Tanzania wanawake ni 1,611 sawa na asilimia 30. Mkurugenzi mtendaji wa TGNP Bi Lilian Liundi akifungua mafunzo hayo amesema pamoja na kujivunia kuwa na wanawake viongozi katika nafasi za juu za maamuzi katika mihimili miwili, serikali na bunge, pamoja na maeneo mengine, bado kuna changamoto kubwa katika kufikia 50/50.
Hiyo hali kuna visababishi ambayo vingi mtaelezwa kwa undani na wawezeshaji wetu, lakini kuna masuala ya mazingira wezeshi ya kisera, kisheria ili kuongeza ushiriki, lakini pia kuna utashi wa kisiasa kwa vyama vya siasa, lakini na wadau wengine kama serikali na wengineo. Lakini pia kuna masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono kwa wanawake, pia masuala ya rasilimali, umaskini ambavyo vinasababisha wanawake wasishike nafasi mbalimbali katika ngazi za maamuzi.
Liundi akaeleza pia hali ilivyo kwa nafasi za ubunge wa viti maalum pamoja na majimbo.
Tukiangalia upande wa bunge, wabunge wa kuchaguliwa, idadi ya wanawake ni 24, hawa ndio wa kutoka majimboni, kati ya wabunge 264, ambayo ni sawasawa na asilimia 9.1 tu. Idadi ya wabunge wanawake wa viti maalum ni 113, ambayo ni sawa na asilimia 29. Tunaona wabunge wengi wanatoka kwenye viti maalum. Jumla ya wabunge wanawake ni 141, ambayo ni asilimia 37 ya wabunge wote ambao ni 393.
Baadhi ya waandishi wa habari wanaopatiwa mafunzo hayo na TGNP wakaeleza mitazamo yao juu ya kinachokwamisha wanawake kushika nafasi za uongozi.
Na hiyo ni kwa sababu tu ya mila na desturi ambazo tayari tumekuwa nazo tukiziona kwa wazazi wetu, namna ambavyo walikuwa wanaishi, na sasa hivi imekuwa ikichukuliwa kwa namna hiyo. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, ile hali inakuwa inazidi kupotea na watu wanakuwa wanapata elimu kwa namna ambavyo taasisi zisizo za kiserikali na taasisi za kiserikali namna ambavyo zinapambana kuhakikisha kwamba wanawake wanapata elimu ya kuweza kujitambua, kufahamu nafasi zao, lakini pia kuweka usawa wa kijinsia katika masuala mazima ya nafasi ya uongozi na uchumi kiujumla.
Kwanza tunatakiwa tutoe elimu. Kama unavyojua media ni source kubwa sana ya kupeleka information katika society. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutaweza ku create vitu tofauti tofauti kwenye program zetu zinazo indicate hususani katika mambo haya ya wanawake na mabinti waweze kuparticipate katika vitu vya uongozi, hususani kama tunavyojua tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
TGNP inaendesha mafunzo hayo ya siku 3 kwa waandishi wa habari 57 kutoka mikoa minne ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara, ikiwa ni kuwajengea uwezo wa kuandika habari kwa mtizamo wa kijinsia. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.